Hello guys, mambo vipi? Haya wapendwa wangu, karibuni sana kwenye chaneli yetu pendwa ya TZ Fashion. Na kama kawaida yetu, chaneli yetu ina deal sana na mishono mizuri ya kisasa kabisa, styling mpya, mishono classic tunakuwekeni hapa ili tu mpendwa wetu uweze kuenjoy na kufurahi. Karibuni sana kwenye chaneli yetu pendwa, tuangalie mishono bora, mishono bomba ambayo imeweza kutrend sana ndani ya wiki hii. Kama ni mara yako ya kwanza, basi naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video. Baada ya hapo utabonyeza alama ya kengele ili usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video. Sina maneno mengi siku ya leo, nataka tuende moja kwa moja kuangalia mishono bora ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo. Kabla sijaendelea mbele kuangalia, naombeni kulike, share, comment, ndio mpango mzima katika TZ Fashion. Mshono wowote utakaokuwa umeupenda, basi please naombeni uweke comment yako, uweke like. Lakini pia tunapokea maoni na ushauri, na pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale ambao wananisupport. Asanteni sana, endeleeni kunisupport. Kuna mambo mazuri sana, kuna surprise kubwa sana ambazo nitakuwa na wekeni hapa. Haya mpendo wangu, tuendeni moja kwa moja tukaangalia mishono bora, mishono bomba ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Tukianzia na mshono wa kwanza wapo ni mshono simple, lakini ni long dress, ni gauni refu, ni oversize. Hili ni gauni ambalo mtu yoyote anaweza kuvaa, maana ni free size na ni zuri na limeweza kupendeza sana. Kwa hiyo pia kuna mavazi kama hilo hapo. Hili pia ni free size, nyuma lina mikanda. Kwa hiyo hapo amefungia mikanda hilo gauni, lakini ni zuri na limeweza kupendeza. Rangi nyeupe na black ni rangi moja matata sana, ni rangi ambazo zinapendwa sana. Hivyo mpendo wangu, nina imani utaweza kuenjoy sana. Lakini pia katika video hii nimeweza kuandaa mishono bora ya mama vijacho. Kwa hiyo kama wewe ni mama kijacho, basi please welcome, karibu sana, maana kuna surprise yako nzuri sana. Tutajionea pia mishono ya mama vijacho ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Lakini kabla tujaendelea kuangalia mishono ya mama vijacho, tuangalie mishono ambayo imeweza kutrendi na pia kuangalia rangi nzuri ambazo zimeweza kuvutia. Vazi la kwanza ya mama kijacho ni hilo hapo tunaloliona hapo mbele yetu. Ni vazi zuri, rangi zake zimeweza kuvutiwa sana, imeweza kuonyesha umaridadi wake. Hiyo mishono ambayo tunaiona hapo ni nzuri na inaweza kupendeza sana. Haya, kuna vazi lingine hilo hapa la mama kijacho ambayo ni short dress, jamani, ni nzuri na limependeza sana. Ukiangalia muonekano wake umeweza kuvutia sana, ameweza kupangilia rangi za hiyo nguo. Haya, twende kwenye rangi nyeupe na pink color ambazo ameweza kuwekea hapo maua maua na nakshi nyingi sana katika mikono. Kama hivyo tunavyoona hapo, ni vazi zuri na limeweza kuvutia sana. Niambie katika comment mshono gani umekuvutia zaidi kati ya hii ninayoiweka hapa au katika mishono ambayo nimeiandaa siku ya leo. Nahitaji comment. Kama umependa mishono ya mama vijacho, please naomba comment hapo chini ili nijue mama vijacho wangu mko wangapi, niweze kuandalia mishono mizuri ili muweze kuenjoy. Lakini pia usisahau kuweka comment, usisahau kuweka like, lakini pia kutoa ushauri kwa mishono yoyote utakaokuwa unaitaka. Haya mpendo wangu, tuendelee mbele kuangalia mishono ya mama vijacho. Ndio kama hiyo tunayoiona hapo. Hiyo ni mishono ya mama vijacho, mishono mizuri sana, inavutia. Ukiangalia jinsi zilivyoweza kupangiliwa rangi za hiyo nguo, unajua kabisa mishono hii ni mizuri sana. Haya mpendo wangu, lakini pia kuna mishono ya design nyingi. Kuna huwa hapo tunauona ni mshono wa mama kijacho, ni mzuri, mikono mirefu, lakini imeweza kupangilia rangi za hiyo nguo, tunaona kabisa zimeweza kunogesha sana katika vazi hilo hapo. Kwa hiyo mpendo wangu, mishono ipo ya aina mbalimbali. Ni wewe unachotakiwa tu kukifanya ni kuweka comment, kujua mishono gani itakuwa unaitaka ili niweze kuandaa mishono hiyo na kuwaletea. Vile vile pia kuna mishono ya ofisini kama hiyo tunaiona hapo, ni mishono ya ofisini, mishono ambayo muofisi yote anaweza akavaa na akapendeza sana katika muonekano wa hiyo mavazi, muonekano wa hiyo Dress hapo. Kwa hiyo mpendwa wangu, nahitaji comment kama kuna aina ya kitambaa umekipenda, umependa skirt na blouse, lakini pia umependa mishono ya wedding kama nilivyowekea mishono ya wedding. Jamani, hiyo ni mishono ya kitchen party, lakini pia ni mishono mizuri ya wedding. Kwa hiyo kitchen party unaweza ukavaa nguo aina kama hiyo, kwa sababu tunajua tunaamini kwamba kitchen party kinakuwa kinavaliwa sana na kanga au kitenge. Kwa hiyo ili tu kuonyesha ule ubunifu au kuweza kuonyesha ule utamaduni wa Kitanzania. Kwa hiyo mpendwa wangu, nimeweza kuweka aina mbalimbali za mishono ya vijacho kama hiyo, lakini pia mishono ya kitchen party ipo hapa. Kwa hiyo katika video hii kuna mishono ya aina tofauti tofauti ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo, na nina imani utakuwa umeenjoy sana katika mishono ambayo nimeweza kuiandaa. Tuangalie mishono yetu bora ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo, mishono ya kitchen party, mishono ya wedding ni hiyo hapo. Hiyo ni mshono wa kitchen party, upo umekaa kitamaduni kabisa ya Kiafrika. Tukiangalia kule nyuma ameweza kuwekea ungo kama hivyo tunavyoona hapo. Kwa hiyo hizi zote ni mapambo na hivi vyote ni jinsi ya kuweza kudesign nguo, ya kuweza kunogesha au kupangilia rangi za mishono ambayo utakuwa umeitamani kuvaa au umeutaka. Lakini pia kuna mishono ya watoto ambayo nimeweza kuandaa. Tukianzia na vazi la kwanza la watoto ni hilo hapo, lakini pia kuna mavazi tofauti tofauti ya watoto ambayo nimeweza kuandaa siku ya leo. Tukiangalia hapo hilo vazi ni zuri, limeweza kuvutia sana. Lakini pia kuna vazi la watoto kama hilo, rangi zake jinsi gani ambazo linaweza kushining tunaona hapo. Haya, kuna vazi kama hilo pia ni la mtoto ambalo ni zuri, ameweza kuvutia sana. Lakini kuna short dress kama hiyo ya mtoto, mpasuo kidogo sio sana, long dress la kawaida na ni nzuri na imevutia sana. Hiyo ni pensi pamoja na shati yake kwa juu, koti. Tukiangalia rangi za hiyo nguo zimeweza kuvutia, zimeweza kunogesha sana. Kuna vazi hilo pia ni la mtoto lakini la mkanda. Ukiangalia juu jinsi imeweza kudesigniwa, unajua kabisa limeweza kudesigniwa kwa viwango vya juu sana. Vile vile pia kuna mishono kama hiyo ya mtoto bado tunaendelea kuiangalia hapa, maana yote ni mishono mizuri na imevutia sana na imeweza kunogesha sana katika video yetu hii ambayo nimeweza kukuandalia. Wewe endelea tu kusubscribe kama hujasubscribe, na pia comment, like na kushare, ndio mpango mzima. Kama mshono wote unaotaka, please naomba comment au share video hii ili na wao pia waweze kujionea mishono aina mbalimbali ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo. Maana siku ya leo nimeweza kuwekea mishono ya aina mbalimbali, mishono mizuri, mishono bomba ambayo inavutia, inaonogesha, nimeweza kuandaa siku ya leo. Hivyo mpendo wangu, tuangalie mishono yetu bora, mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo, tukiangalia rangi, lakini pia naombeni comment kwa mshono wote uliokuvutia, nahitaji comment, lakini pia nahitaji like na share video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Kama hauja subscribe, please naomba subscribe channel yetu ili usipitwe na video zetu nzuri kila tutakapokuwa tuna upload video, maana kila siku tuna upload video ya mishono bomba kabisa ya kisasa, mishono ya Kiafrika tunakuwekea hapa. Mimi sina la ziada, naombeni sana tukutane katika next video kwa mishono mibomba, mishono ya Kiafrika. Next video kutakuwa na surprise nyingi sana, hivyo mpendo wangu, naomba video inayokuja usipitwe na video yetu, maana kutakuwa na surprise nyingi sana na surprise kubwa sana katika video yetu. Sina la ziada, bye bye, tukutane next video.